Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu. Halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe kuanzia mwaka wa fedha 2016-17 ilipoanzishwa hadi kufikia mwezi Juni 2020 imetoa mikopo kutoka mapato ya ndani kwa vikundi 127 vyenye wanufaika 1544, ikiwa wanawake 1119 na wanaume 425. Kati ya fedha hizo, vijana vikundi 45 vilipata mkopo wa shilingi milioni 142. Vikundi vya wanawake 73 viliweza kupata mkopo wa shilingi milioni 217 na laki tano, na watu wenye ulemavu vikundi 9 walipata mkopo wa shilingi milioni 43. Pia halmashauri imeweza kutoa na kutumia zaidi ya shilingi milioni 39 kuviwezesha vikundi kama misaada na rasilimali kwenye miradi yao kama ununuzi wa mashine za uzalishaji na mafunzo. Kutokana na mgawanyo na makundi hayo, jumla ya fedha iliyopelekwa kwenye vikundi ni zaidi ya shilingi milioni 442, ambapo miradi ya vikundi hivi imejikita zaidi katika shughuli za kilimo, ufugaji na biashara ndogondogo. Mwaka wa fedha 2017-18 halmashauri ilipokea fedha za ruzuku kutoka serikali kuu kiasi cha shilingi milioni 47 ambazo zilitolewa katika vikundi vitano vya vijana kupitia Mpimbwe Vijana SACCOS mnamo mwaka 2018. Baadhi ya vikundi vilivyoweza kunufaika kwa kupata mikopo hiyo ni kikundi cha Ujamaa Kikonko kilichopo kijiji cha Kikonko kata ya Kasansa chenye jumla ya wanachama 7, wa kike 4 na wa kiume 3. Baada ya kuchukua mkopo huo waliweza kujishughulisha na kilimo pamoja na kununua mashine za kukoboa na kusaga, huku kikundi cha Umoja kilichopo kijiji cha Mamba B kata ya Mamba kinachohusisha watu wenye ulemavu chenye jumla ya wanachama 5, wa kike 3 na wa kiume 2. Wao wanajihusisha na ushonaji wa nguo, M-Pesa na biashara ndogo ndogo.
Naitwa Shigela Magumba Salinida. Nashukuru sana kwa uongozi wa John Pombe Magufuli kwa kutukumbuka na sisi tulio na kiwango cha chini, sisi walemavu. Yaani hapa kiwango ambacho nilikuwa nacho kabla ya kupewa mkopo nilikuwa maisha ya chini sana. Lakini kwa sasa toka nipokee ile milioni 4,500,000 tumejikwamua parefu sana. Ina maana mpaka nimepata kujenga na nyumba kidogo, angalau bado niko kwenye maboresho, lakini nashukuru sana kwa uongozi wa rais wetu mpaka ametukumbuka na mashambani kabisa.
Katika mkopo huu mimi nimefaidika sana, kwa sababu katika kikundi chetu tuna mfuko wa ujumla na wa kila mmoja mmoja, lakini ule wa kila mmoja mmoja umenisaidia sana kwa ajili ya kuendesha kilimo changu. Nililima mpunga nikapata gunia 15, nikalima mahindi nikapata gunia 10, nilikuwa na karanga gunia 10. Kwa ajili ya nani ya hela hii ya kikundi imenisaidia kwa sababu ya kuiendesha katika biashara yangu, nikafaidika kwa hayo. Sasa baada ya kufaidika kwa hayo, nimenunua heka moja ya nchi kavu, nimekodi heka moja ya mbuga, na mpaka sasa inategemea kuendesha kilimo changu kupitia huu mkopo. Yaani mimi nawapongeza sana viongozi wote wa halmashauri pamoja na rais wetu ambaye ametukumbuka sisi walemavu, ametuinua katika maisha yetu ambayo tulikuwa duni sana, wengine wala tulikuwa hatuna msaada wa kutusaidia.
Baada ya kupata mkopo, kadiri ya shughuli zetu tulizokuwa tukiendesha, tukanunua mashine ya kusaga na kukoboa, na hivyo tukaendelea na biashara wengine ndogo ndogo tena, maana katika fungu letu tulipasua mara mbili baada ya kupewa huo mkopo. Fungu la kwanza likawa la kuendesha kwa kila mtu, yani kwa binafsi, na fungu la pili lilikuwa ni kuliendesha kwa ujumla. Serikali tunaishukuru sana kwa kutuona sisi na kutusaidia kutupa mkopo huo, na kadiri ya mpaka hivi sasa tumeshaona manufaa tuliyoyapata. Kwa kila mwanakikundi anaishukuru sana serikali ya Magufuli ya awamu ya 5 hii kwa jinsi ilivyofanya. Tunashukuru na tutaendelea kuishukuru na tunaiomba tena ituongezee zaidi na zaidi.
Kwa jina naitwa Sofia Dipule, ni mwenyekiti wa kikundi cha Umoja wa Mamba kilichopo katika kijiji cha Mamba B. Tumepata mkopo wa kwanza mwaka 2019, tulipewa milioni 3 na tukarejesha vizuri. Tukaomba mkopo wa pili tukapewa milioni 5, ndio tunaofanyia kazi sasa hivi. Tumenufaika kwa sababu tumepata mafanikio. Sasa hivi nina mradi wa ninaendesha biashara ya M-Pesa na ushonaji pia, naleta vitenge na vitambaa. Tunapata mafanikio mazuri kwa sababu tumewezeshwa vizuri na tunarejesha vizuri.
Kikundi cha Ujirani Mwema kilichopo kijiji cha Mamba B kata ya Mamba kilianza mnamo mwaka 2012 kikiwa na wanachama 7 na mtaji wa shilingi 7,000 tu. Sasa kina wanachama 10. Wanakikundi husaidiana shughuli mbalimbali ikiwemo ujenzi wa nyumba bora, na baada ya kupokea mkopo wameweza kubuni miradi binafsi kwa kila mwanachama ambayo ni biashara ndogondogo sokoni na vinywaji baridi. Na mradi wa pamoja ni ununuzi wa uuzaji wa mazao hasa mpunga. Kikundi kimekopeshwa mara tatu na serikali na wameweza kurejesha kwa wakati. Mwaka huu 2020 kikundi kimekopeshwa shilingi milioni 6 kutoka halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe ili kuwaongezea mtaji, na mpaka sasa wanachama wamefanikiwa kujenga nyumba, kusomesha watoto, kutoa misaada kwa yatima na michango ya maendeleo serikalini.
Vikundi hivi tufanya sisi wakina mama tumebadilika, tumekuwa sio wa kukaa nyumbani. Yaani kupitia hii mikopo inamfanya kila mwanamke achangamke kufanya biashara. Kwa hiyo niseme kwa upande mwingine kikundi kinatusaidia kwanza kumbadilisha mwanamke, manake kupata elimu. Maana mwanzo wakina mama tulijenga tabia ile ya kusema baba ndio mtafutaji, basi we mama kazi yako ni kupokea. Lakini kwa sasa kupitia hivi vikundi na sisi tumeingia kwenye utafutaji.
Faida mojawapo ya kwanza, nimeboresha maisha yangu. Yaani basic need, yani mfano kama malazi, chakula, mavazi, nimeweza kuboresha kwa watoto wangu na kwa mimi pia. Lakini kingine, biashara ya kwangu, mfano mimi nina biashara pale sokoni, nauza nyanya. Kwa hiyo nimeboresha kibanda, lakini pia nimeboresha na zile bidhaa nimeleta kwa wingi. Lakini pia nimekodi shamba. Kwa hiyo kupitia hiyo 600,000 imenisaidia, nimekodi shamba na matumaini mwaka huu nitalima na nitafanikiwa. Kwa hiyo tunamshukuru Rais Magufuli.
Kwanza nimesomesha watoto wako sekondari, mwingine amemaliza mwaka jana, mwingine amemaliza mwakani. Inanisaidia kulipia ada. Pili, baada ya kukopeshwa hii hela, nimenunua gunia 30 za mahindi nimeweka ndani kwa ajili ya kunisaidia masika, ada ya watoto na shughuli nyingine za kilimo.
Bado tuna changamoto kwenye urejeshaji. Yaani watu tukikopa, kuna watu bado wanazana ile ya zamani kwamba yani kikopa basi sitakiwi kurudisha, ni fedha ya serikali. Lakini usiporudisha tayari umemkwamisha mwanamke mwenzako kupata.
Kikundi cha vijana bodaboda Mkuyuni kilichopo kijiji cha Mkuyuni kata ya Majimoto kilianza mwaka 2015 kikiwa na wanachama 10. Hadi sasa kina wanachama 22. Michango ya wanachama imetengeneza mtaji wa shilingi milioni 3. Mwaka 2018 kikundi kilipewa mkopo wa shilingi milioni 10 kutoka serikali kuu kupitia Mpimbwe Vijana SACCOS waliotumia kununua pikipiki 4. Wamefanikiwa kurejesha mkopo wote na wanamiliki pikipiki hizo. Kwa sasa kikundi kinachangia miradi ya maendeleo kijijini kama vile ujenzi wa shule ya msingi Mkuyuni, walichangia mifuko 5 ya saruji.
Sisi kama kikundi tunashukuru sana serikali na halmashauri kiujumla kwa kutupatia mkopo huo, kwa sababu sisi kama vijana tumeweza kujiajiri kupitia mkopo huo. Tumeweza kupata pikipiki ya kumiliki kwa kila mtu, pikipiki yake mwenyewe. Lakini kikubwa zaidi tulikuwa tunaiomba serikali kama vijana, kwa sababu sisi ni vijana ambao tunakutana na changamoto nyingi sana. Hivyo inatufanya kujikita kuwa bize katika swala la kujenga taifa, ili mradi tu tuweze kujipatia kipato Kutokana na shughuli tunayoifanya. Tulikuwa tunaomba katika halmashauri yetu ya Mpimbwe waweze kutupatia mkopo mwingine, kwa sababu idadi yetu kutoka 10 tulioanza imekuja kuongezeka kwa kasi zaidi na kuwa na vijana wengi, kitu ambacho vyombo tulivyonavyo vinakuwa haviwezi kukizi vijana waliojiunga kwa sasa.
Kikundi cha Kapoli Vijana Farming kilichopo kijiji cha Majimoto, kata ya Majimoto, kilichosajiliwa mnamo mwaka 2014 kilianzisha mradi wa ufugaji wa nguruwe 6 na kuwatunza hadi kufikia mwaka 2018 wakafika nguruwe 106 wenye thamani ya shilingi milioni 41,500,000. Kikundi hiki hutoa ajira kwa vijana wenzao wanaowasaidia kulisha mifugo. Mwaka 2018 kikundi kilipata mkopo wa shilingi milioni 10 kutoka serikali kuu kupitia Mpimbwe Vijana SACCOS ambao waliutumia kununua guta la kusafirishia mizigo na kuboresha mradi, na mpaka sasa mkopo huo bado wanaendelea kurejesha kwa awamu.
Tukanunua nguruwe ambao walikuwa ni wa taslimu shilingi milioni 4, na tukanunua na usafiri ambao ulikuwa unatusaidia kwa ajili ya kusogeza chakula, kwa sababu hapo awali tulikuwa tunahangaika sana. Mara mnaenda mnakodi matroli, mnaenda mnakodi mabajaji kwa ajili ya kubeba pumba. Kwa hiyo tukaona basi bora tununue baadhi ya nguruwe na pesa nyingine tununue bajaji ambayo tusaidia kubeba mzigo kutoa mashineni kuleta hapa, eza kufuata sehemu ambazo ni za mbali kuleta hapa. Ni kweli mafanikio tumeyapata. Kwa wengine hatukuwepo hata na viwanja, ila baada ya kwamba tumeuza nguruwe tukawa tumefanya fanya biashara tukawa tumepata viwanja. Mpaka sasa mimi mwenyewe binafsi kwanza nina basikeli yangu ambayo natumia kwa ajili ya usafiri wa hapa na pale. Naona nyumbani uhakika wa kula wenyewe upo. Naona kwa tumepata faida ukweli.
Kikundi cha Mpimbwe Vijana SACCOS kilichopo kijiji cha Usevya, kata ya Usevya, kinachojihusisha na kukopesha vikundi vya vijana. SACCOS hii ilisajiliwa mnamo mwaka 2017, imeongeza wanufaika kutoka 208 mwaka 2016 hadi 736 mwaka 2020. Imeongeza mtaji wa ndani toka shilingi milioni 2,920,000 hadi shilingi milioni 14,761,000. Imekopesha vikundi 31 vya vijana. Imepokea mkopo wa shilingi milioni 75 kutoka mapato ya ndani ya halmashauri na shilingi milioni 47 kutoka serikali kuu.
Chama kimekopesha mkopo wa shilingi milioni 113,500,000. Tangu chama kuanzishwa, chama kimetoa mikopo kwa vikundi 31 vyenye jumla ya wanufaika 543.
Kufuatia simulizi hii fupi ya miradi iliyotekelezwa kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe, hapa Godfrey Peter Nkuba, mkuu wa idara ya maendeleo ya jamii halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe, anaeleza baadhi ya mafanikio yaliyofikiwa.
SACCOS ya vijana na SACCOS ya wanawake ambayo mpaka sasa zimesajiliwa na zinaendelea kutoa mikopo kwa vijana na wanawake kwa riba nafuu sana, kwa sababu SACCOS zinajiendesha kwa biashara na zinatoza riba nafuu. Na kwa fedha zinazotolewa na halmashauri kwa mujibu wa sera ya serikali hazina riba. Halmashauri imeweza kufanikiwa kupata tuzo ya kuwa mshindi wa pili kitaifa kwa kuwawezesha wanawake kiuchumi, tuzo ambayo ilitolewa na Mheshimiwa Waziri anayehusika na serikali za mitaa Mheshimiwa Selemani Jafo katika mwaka wa fedha 2017 2018.
Palipo na mafanikio siku zote changamoto hazikosekani. Hapa ndugu Godfrey Peter Nkuba anabainisha baadhi ya changamoto ikiwemo halmashauri hiyo kuwa na upungufu wa watumishi wa idara ya maendeleo ya jamii kwa asilimia 75, waliopo ni 4 kati ya 16 wanaohitajika. Baadhi ya vikundi kushindwa kuzitumia vizuri fursa zilizopo na kushindwa kurejesha mikopo kwa wakati, huku mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe Bi Catherine Mashala pia anaeleza baadhi ya changamoto.
Halmashauri yetu ndani ya miaka 5 kama ulivyo umri wa halmashauri yenyewe tangu 2016, tunaweza kusema sasa kama halmashauri tumeruhusu milioni 442. Lakini kinyume chake sasa kwamba changamoto iliyopo ni mikopo kutokuwa na tija kwa hao wanufaika. Tukiangalia baadhi ya vikundi havitoi matokeo chanya ya maendeleo kama ilivyo lengo kwa jamii hata na kwao wenyewe.
Kwamba lengo la fedha hizi ni kuwawezesha sasa waweze kujimudu, kujikimu. Lakini katika hizo shughuli kimsingi hazileti manufaa ambayo tunayaona moja kwa moja. Kitu ambacho sasa lengo lile la kutoa hizo fedha linakuwa ni dogo.
Halmashauri kupitia idara ya maendeleo ya jamii imeweka malengo au mikakati mbalimbali ili kuongeza ufanisi.
Pamoja na mafanikio hayo, tumejiwekea malengo ya kuendeleza utekelezaji wa mpango mkakati wa uhamasishaji jamii katika ujenzi wa nyumba bora kwa gharama nafuu.
Mimi ni Kaudensia Mboje, mimi ni mjasiriamali. Tunatafuta maendeleo, tunajitahidi na bwana wangu. Tumeanzia kwenye makazi haya, sasa hivi tumejenga nyumba bora. Tunahamasishwa afisa maendeleo ya jamii.
Tunahamasisha wananchi ikiwemo na wanavikundi ili zile fedha wanazozipata na faida wanayoipata kutokana na mikopo tunayowapa wasitumie bila manufaa yoyote, waweze kuitumia kuboresha makazi yao na kujenga nyumba bora kwa gharama nafuu. Pia tunatoa kipaumbele kwa kuongezea mitaji wajasiriamali wadogo ambao wana nia ya kuanzisha viwanda vidogo vidogo kama vya usindikaji wa vyakula, utengenezaji wa batiki na kadhalika, ili kuendana na kauli mbiu ya serikali ya kuwa na uchumi wa viwanda. Lakini pia tunaendelea kutoa elimu kwa jamii ili iweze kutumia fursa mbalimbali zilizopo hasa katika kilimo, ufugaji na biashara ndogo ndogo ili waweze kujiletea maendeleo kwa kutumia rasilimali ambazo zipo katika mazingira yanayotuzunguka.
Lakini kingine tutaendelea sisi kutoa hamasa kama halmashauri, lakini na idara husika, ili tuweze kuhakikisha haya makundi matatu wezeshwa kuanzisha shughuli za kiuchumi zenye kuleta tija na mabadiliko yanayoendana na jamii yenyewe na yanayoweza kuonekana katika jamii, ili sasa lengo la serikali liweze kufikiwa.
Nikiwa ukingoni mwa makala yetu ambayo leo tunaangazia taarifa ya uwezeshaji wa wananchi kiuchumi kupitia vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu katika halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe. Wito umetolewa kwa wananchi kuzitumia vizuri rasilimali na fursa mbalimbali zilizopo ili kujiletea maendeleo.
Wito wangu kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, kwa maana makundi maalum, tuzitumie fursa hizi kwa umakini. Halmashauri itaendelea kuwapatia elimu na kuwa bega kwa bega na wao, na wao wafuate kanuni, sheria na taratibu na maelekezo tunayowapa ili waweze kunufaika vizuri zaidi. Utaratibu wa mikopo ni kwa njia ya mzunguko, kwa maana unaporejesha ndipo na wengine wanapata zaidi.
Sasa wito kwanza kwa idara yenyewe husika kwamba ifanye tathmini ya kina kubaini vikwazo vinavyosababisha vikundi hivyo kutokuwa na tija. Kwa sababu kama malengo tumejiwekea, tunataka wananchi wetu kwenye haya makundi ambayo yalikuwa yameshachambuliwa, wanawake, vijana na wenye ulemavu ambao ndio vulnerable groups, ili waweze kunufaika. Sasa waangalie vikwazo ni nini mpaka hawafikii malengo. Lakini pia wafanye tathmini ya ujumla ya utoaji wa hii fedha 10% kama umeleta manufaa yanayoonekana katika jamii. Tunategemea kuwa na mabadiliko. Sasa kama hizi 10% toka tulivyoanza kuzitoa zimeleta mabadiliko yoyote kwa jamii, na kama hakuna basi waweze kufanya tathmini hiyo ili waishauri serikali na halmashauri kwa ujumla.
Imeelezwa moja ya fursa zinazopatikana ni pamoja na uwepo wa ardhi yenye rutuba, mikopo isiyo na riba inayotolewa kwa vikundi vya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Fursa hizi zikitumika vizuri zitaongeza kipato cha wananchi na taifa kwa ujumla. Kwa niaba ya mpiga picha Elias Mlugala, tunatoa shukrani kwa ofisi ya mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mpimbwe kwa kutufanikishia makala hii. Hadi wakati mwingine, mimi ni Somu Katambo, mwandaaji na msimulizi wa makala hii. Tukutane site, tukutane kazini.